بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, naendelea kuwakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tukiangazia fani ya fiqhi, na leo tukiangalia na yale yanayofundishwa katika fiqhi kidato cha kwanza, tukiangalia namna ya kuswali, kuchanganya nguzo na suna za swala. Katika kipindi chetu kilichopita tuliainisha nguzo za swala ni zipi na vile vile tuliainisha sunna za swala ni zipi. Leo tutajaribu kutazama namna ambavyo tunaweza tukavichanganya sunna za swala na nguzo za swala hadi rakaa moja iweze kukamilika. Tunapozungumza juu ya rakaa tunakusudia nini? Rakaa ni pale ambapo mtu atatekeleza vipengele vyote 18 vya swala, na hapa tutabainisha kwamba hii ndio rakaa. Karibuni tena na wakaribisheni katika kipindi hiki. Mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka, nikiamini kwamba tutakuwa wote mwanzo hadi mwisho. Swala inaanzia pale mtu anapotia nia na kuleta takbira ya kuhirimia swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kwamba aniyatul qalb, kwamba mahali pa nia ni moyoni. Kwa hiyo nia ya swala mahali pake hasa ni moyoni, kwamba unakusudia moyoni kwamba sasa unaswali swala fulani, aidha dhuhuri, alasiri, ya sunna au na kadhalika. Kwa hiyo hapa ndio mahali ambapo unaanza, na wakati unaanza unasema Allahu Akbar, na wakati huo unanyanyua viganja vyako vya mikono mkabala wa mabega. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaona umeleta nia, umeleta takbira ya kuhirimia swala, na wakati huo huo umenyanyua viganja vya mikono yako mkabala wa mabega. Baada ya kuyafanya hayo, kinachofuata ni kusoma dua ya kufungulia swala ambayo tulieleza katika kila kipindi chetu kilichopita. Na baada ya kuleta hiyo dua ya kufungulia swala, kinachofuata ni kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na baada ya kumaliza a'udhu billahi minash shaitani rajim, unasoma surat al-Fatiha. Unaanza bismillahir rahmanir rahim mpaka unamalizia waladhdallin. Kisha katika kipindi hicho unaitikia amin baada ya kusoma hii surat al-Fatiha. Ukishamaliza kuitikia amin, kama ni rakaa ya kwanza au ya pili ya swala, kwenye swala ya rakaa mbili, kwa mfano swala ya alfajiri, basi rakaa zote mbili, rakaa ya kwanza na rakaa ya pili, unasoma Qur'ani baada ya surat al-Fatiha. Unachagua mwenyewe sura yoyote kutoka katika Qur'ani. Hizi sura ambazo natakiwa zichaguliwe tutazijifunza wakati tutakapojiangalia fani ya Qur'ani. Kwenye fani tano ambazo tumezungumza tangu mwanzo tutafundishwa, moja ni fani ya Qur'ani. Hapo tutajifunza baadhi ya sura ambazo zimechaguliwa, lakini bado kwenye swala unaweza ukatumia zozote katika hizo na nyingine kwa ajili ya kusoma Qur'ani baada ya surat Fatiha. Jingine baada ya hapo ni kurukuu na kujituliza katika rukuu. Wakati unaenda kurukuu, kabla kujituliza katika rukuu unasema Allahu Akbar. Ukishafika katika hiyo Allahu Akbar, umerukuu, mikono yako imefika vizuri katika magoti, umeinama sawasawa, basi unasema mara tatu Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim.
Lakini unaweza kuongeza maneno yafuatayo: subhana dhil jabarut wal kibriyai wal adhanat. Hayo maneno unasema kwamba utukufu ni wako ee Bwana mlezi mwenye nguvu, mtawala mwenye enzi, muweza wa kila kitu, uliye mkuu. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo unasoma wakati ukiwa katika rukuu. Baada ya rukuu unaitidali na kujituliza katika itidali, huku unasema wakati wa kubadilisha tendo samia Allahu liman hamidahu mara moja tu, huku ukinyanyua mikono yako kama wakati wa kuhirimia swala, yani usawa wa vigingi vya masikio. Unanyanyua tena mikono yako kiasi kile, na kisha unasema rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Na ziko nyingine ambazo unaweza ukasoma badala ya hizo. Baada ya hapo kinachofuata ni kwenda kusujudu na kujituliza katika sijida. Wakati unaporomoka kusujudu utasema Allahu Akbar. Ukiwa katika sijida utamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, yani mara tatu. Kisha utaongeza Allahumma ighfirli dhambi kulluhu dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Yani kwa tafsiri yake, e Allah, nisamehe dhambi zangu zote ndogo na kubwa, za mwanzo na za sasa, na za dhahiri na za siri. Ukisema maneno hayo unasema hivyo ukiwa huko katika sijida. Kisha utakaa baina ya sijida mbili na kujituliza. Wakati ukiwa unaenda kukaa baina ya sijida mbili utasema Allahu Akbar. Ukiwa umejituliza katika kikao hiki, nako utasema Rabbi gfirli warhamni waafini warzuqni, yani e Allah, nisamehe na unirehemu na unipe afya na uniruzuku. Ukimaliza utasujudu sijida ya pili huku unasema Allahu Akbar, kisha utamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa katika sijida ya kwanza. Lakini tukumbushane kitu kimoja hapa kwamba wakati unaswali na unasoma aya za Qur'ani, kuna baadhi ya aya za Qur'ani utakapozisoma unatakiwa ulete sijida ya kisomo. Hapa tutataja baadhi ya hizo aya ambazo zimeelezwa katika Qur'ani, zikiwepo maeneo karibuni 15, kwamba ukifika kama sura uliochagua kusoma ni inaingiliana na aya hizo, bali utaleta sijida ya kisomo. Aya hizo, ya kwanza ni sura ya 7, sura Taaraf aya ya 206. Nyingine ni sura ya 13 aya ya 15. Nyingine ni sura ya 16 aya ya 50. Nyingine ni sura ya 17 aya ya 109. Sura nyingine ni sura ya 19 aya ya 58. Nyingine ni sura ya 22 aya ya 18. Inayofuata ni sura ya 22 aya ya 77. Vile vile sura ya 25 aya ya 60. Kadhalika sura ya 27 aya ya 26 na sura ya 32 aya ya 15 na sura ya 38 aya ya 24. Nyingine ni sura ya 41 aya ya 38 na sura ya 53 aya ya 62. Pia sura 84 aya ya 21 na ya mwisho ni sura ya 96 aya ya 19. Katika kuleta sijida hii inaitwa sijida tilawa, na dhikri unaotakiwa ulete wakati huu unasema sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shakkaha sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanil khaliqin. Hayo maneno utakuwa unayasema wakati ukileta hizi sijida tilawa. Tafsiri yake ni kwamba naelekeza uso wangu kwa sijida kwa yule aliyeumba akanipa vipaji vya kusikia na kuona kwa uwezo na nguvu zake. Ametukuka Allah aliye mbora wa kuumba.
Utakapokuwa unasema maneno haya utakuwa uko katika yale ambayo yanatakiwa kufanya. Lakini jingine ni kukaa tahiyatu kisha na kusoma tahiyatu. Katika kikao cha kwanza cha utakalia futi la mguu wa kushoto, na katika kikao cha mwisho utakalia upande wa kushoto. Muda wote futi la mguu wa kulia husimamishwa. Haya ni katika tahiyatu. Nao tahiyatu yenyewe inasomekaje? Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo ndio atahiyatu. Tafsiri yake, maamkizi yote ni ya Allah na swala zote na yote mazuri. Amani hiyo juu yako ewe mtume wa na rehema na baraka zake Allah, na amani hiyo juu yetu na juu ya waja wema wa Allah. Ninashuhudia kuwa hapana mola ila Allah, na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mja na mtume wake. Hii ndiyo atahiyatu. Lakini nyingine kinachofuata ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni nguzo na inayofuata baada ya tahiyatu katika rakaa ya mwisho. Nako unasemaje? Kumswalia Mtume alikokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haya ndio maneno ya kumswalia Mtume katika swala sallallahu alaihi wasallam, kaya kumswalia Mtume katika swala zetu. Tafsiri ya maneno haya ni kwamba e Allah, mrehemu Muhammad na wafuasi wake Muhammad kama ulivyomrehemu Ibrahim na wafuasi wa Ibrahim. Hakika wewe ni mtukufu na msifiwa wa haki. E Allah, mbariki Muhammad na wafuasi wa Muhammad kama ulivyombariki Ibrahim na wafuasi wa Ibrahim. Hakika wewe umtukufu msifiwa wa haki. Baada ya kumaliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachofuata ni kutoa salamu. Lakini kabla ya kutoa salamu, imesuniwa kuomba dua yoyote ile katika dua ambazo unazitaka. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho tutaanza kuangazia ukisha kwa tukimalizia kwa kusema kwamba utasoma dua na baada ya dua unatoa salamu, hapo itakuwa swala imekamilika. Kipindi chetu kijacho tutaangazia yale ambayo yanabatilisha sala na vile vile ni yapi tunayoweza kuyafanya baada ya kutoa salamu. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.